Kipindi ambacho unaanza kufanya majiundo umekutana na watunzi nguli sana ambao wengine kwa namna pekee wameshatangulia mbele ya haki, wengine wapo mnaendelea kufanya nao utume kama kawaida.
Mm-hmm. Ndio, ndio.
Labda kwa wale ambao wameshatangulia, wakina Mujwahuki, wakina Siote, wakina Mkomagu, walikuwa ni watu wa namna gani kwa sisi ambao hatujapata kuwaona?
Mm. Mm-hmm. Mm.
Mm.
Kwa kweli kuna nianze na mzee Siote ambao kweli nilikaa naye hapa.
Mm.
Ni mzee alikuwa anataka kukuza kipaji kwa kweli.
Mm.
Samake mpaka kabla hajaondoka pa Dar es Salaam alikuwa ameshaanza kunifundisha pia na kucheza kinanda, lakini wala sasa tulikosa muda wa mimi kuhudhuria zaidi kwenye kucheza kinanda.
Mm. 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 Mm.
Na walimu wengine ambao nifanya nao kazi, mwalimu Jauki nifanya kazi pia kwenye na kina mzee, kina marehemu mzee Mbengwa, na walikuwa wanafundisha kwaya mbalimbali hapa Msimbazi, kina Ndeketela, japokuwa Ndeketela nikaa naye kidogo, alafu baadaye kuna Alphonse Mkude ambaye sasa yuko Mbeya sasa hivi, lakini sijui kama bado anaendelea na huo utume wake wa ufundishaji.
Mm. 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 Mm.
Maisha unajua, kila mnapokuwa na watu wengi kuna mambo mengi, hamwezi mkasema mwelewane wote unavyotaka wewe na mwenzako hivi, hii haiwezekani.
Mambo mengi. Wote. Mm. Mm. Mm.
Lazima kuna kidogo, kuna wakati mwingine mabishano yanakuwepo, kutofautiana kupo, ni lazima, lakini haikatishi tamaa katika hali ya kawaida kupo.
Mm. Mm. Mm.
Naweza kusema kwamba mimi ni mtakatifu sana kuliko mwingine, hapana.
Mm.
Au wewe ukachukua muda mrefu kumlaumu mtu mwenzako, lakini wewe jitazame, je, na wewe unayoyafanya yanapendeza wenzako?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapokaa na watu wengi lazima haya yapo, lakini lazima tuvumiliane.
Mm. Pamoja na ualimu, pamoja na kila kitu, ule ubinadamu bado upo ndani yetu.
Upo hiyo haikuondolei, hiyo haikuondolei.
Mm. Mm. Kwa mliishi vizuri tu kwa kuchukuliana na nini na mkawa mnafanya safari ya kimuziki mkiwa vizuri.
Ndio, haina shida.
Mm.
Kwa hiyo kila mmoja akimuelewa mwenzake basi unamuelewa.
Mm.